Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam abad. Alhamdulillah rabbil alamin. Basi hapa tunazungumza moja katika mwanachuoni huyu Sheikh Abdallah bin Muhammad Bakathiri Allah arham, moja katika wanachuoni walikuwa kubwa sana katika East Africa na alikuwa maarufu sana kwa uchamungu wake na elimu yake na unyenyekevu wake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwanachuoni huyu alizaliwa sehemu za Lamu, Kenya, na baadaye akaenda Zanzibar kuendeleza masomo yake, na alisoma sehemu mbalimbali, sio Zanzibar tu. Kusoma Zanzibar, baadaye akaenda kuendelea, akaenda Maka kusoma elimu yake, na baadaye vile vile akaenda akarudi, akaenda zake kuchota elimu zaidi, akaenda sehemu za Hadhramaut. Utakuta hawa wanachuoni zamani walikuwa hasomi kwa mwalimu mmoja, inaitwa elimu ya kuchota kwa kata, kwa huyu, kwa yule, kwa yule. Hawatoki ma university, lakini wanatoka katika wanachuoni wacha Mungu wa hali ya juu. Ndio maana wanachuoni hawa wakafikia daraja kama hili. Unafahamu huyu mwanachuoni, unafahamu alifanya kazi nzuri sana ya kusomesha wanafunzi mbalimbali, ni muasisi wa chuoni cha Ukutani, kusomesha vyuo mbalimbali. Utakuta wanazuoni hawa vipi wamepata elimu hii, si kusoma tu, lakini ni taa ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kuwastahi wanazuoni wao, walimu wao kuwasomesha, wakikaa chini ya taa hii. Inakuja hata katika hawa wanazuoni kina Imam Abu Hanifa anasema alipokuwa kabla ya kwenda kusoma kwa wanazuoni wao, basi alikuwa akitoa sadaka kusoma rakateni, ya Allah, nifumbe macho yangu sione makosa wanaofanya wanachuoni, au nikaja nikawafanyia makosa wanazuoni wangu. Tazama watu walivyokuwa hawa wanaomba Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi tunaangalia wanazuoni makosa wanafanya, huyu hivi yule vile, ndio maana tunaharibikiwa. Wanazuoni tuwape respect. Hata ukiona kosa si wewe kumkosoa, huwezi kumkosoa mwanachuoni. Unafahamu, fumba macho yako, usitazame mabaya, tazama mazuri. Tazama nguruwe akiingia katika bustani, haendi kwenye maua, anakwenda kwenye nini? Anakwenda kwenye matope. Kwa hivyo tazama elimu, views za elimu. Walimu hawa walikuwa wanachuoni wakitazama elimu, ndio maana wakafika high ranks katika kusoma. Mwanachuoni huyu alisoma kwa wanachuoni mbalimbali, na mmoja katika mwalimu wake na alikuwa rafiki yake Sheikh Ahmed bin Abubakar Bismeti. Huyu alikuwa katika walimu wake, na inasemekana vile vile Said Ahmed bin Abubakar Bismeti mara moja akawaita yeye pamoja na mwanawe Said Omar Bismeti, akawavesha vilemba wote wawili, akawaambia sasa nyinyi mshakuwa mna dhamana vile vile ya kusomesha. Nafahamu hawa walikuwa chuoni, baba mtu huyu Said Ahmed ambaye mwanawe na Sheikh Abdalla Bakather. Na Sheikh Abdalla Bakather kama anavyozungumza kasoma kwa watu mbalimbali, hata ilipotokea ugomvi wa Islam sehemu za South Africa, unafahamu, akaandika barua Makka kwamba tunataka sulhu, tuje kusuluhishwa hapa South Africa. Basi alitumwa Sheikh Abdalla Bakather ende South Africa kwenda kusuluhisha mapatano baina ya Islam, na akenda na akasuluhisha mapatano yalikuwa hao. Utakuta wanazuoni walikuwa na fani, Mwenyezi Mungu akawapa taufiki, akawapa hikma. Anakuja Sheikh Abdullah Farsi anasema Sheikh Abdalla Bakather alikuwa na mambo ya pekee yake. Anasema akiingia katika shamba lake na ikiwa kakanyaga katika shamba la mtu mwingine, basi kabla hajaingia shamba lake huwa anakunuta viatu vyake. Ule mchanga alokanyaga shamba la mtu mwingine hataki uingie katika shamba lake. Tazama watu hawa walikuwa wakimwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Tazama watu walikuwa wakitaka halali. Mchanga wa kukanyaga alikuwa anautoa nje ya shamba lake. Ndio maana watu wao wakapata high ranks ya elimu. Na wanafunzi wao vile vile wakaja kuwa wanafunzi wa hali ya juu kwa sababu wamesoma kwa watu wenye takwa na wao wakawa takwa vile vile. Basi utakuta hawa ni wanavyuoni wakazi waliozifanya ni kubwa sana. Wanazuoni walikuwa hata kabar hajioni kama wana elimu. Na kuja hata katika Imam Malik alipelekwa fatwa 44. Katika fatwa 44 basi aliziba fatwa 4 peke yake. Akauliza Sheikh, mbona hizi 40? Akasema sizijui zote. Tazama mwanazuoni huyu kama Imam Malik anasema mimi sizijui. Unafahamu kuwa na elimu ile kusema kutojua ndio na elimu. Walikuwa wakiwapelekea wenzao wengine wasikate fatwa kwa heshima na adab. Ndio maana wakaacha history ya wanazuoni duniani haisauliki. Wanazuoni hawa kwa sababu elimu zao walikuwa hadharauliani, huyu nani huyu nani, kwani wote wanajua mambo yote kutoka Qur'an na Sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana elimu zao zikabobea zikaja juu. Mwanachuoni huyu Sheikh Abdalla Bakather, siwezi kuzungumza sana, wanachuoni kuwazungumza unaingia katika Qur'an na Sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu elimu zao kubwa. Nafahamu mimi kuzungumza kama kuwagusa kanzu yao tu basi, kama kugusa kanzu yao, sina kuwagusa, siwezi kuwazungumza namna walivyo. Kwa hivyo elimu waliokuwa nazo ni kubwa kubwa sana, na watu wamepata Faida nyingi sana kwa watu kama hawa, na wameacha athari kubwa sana. Ukienda Zanzibar sehemu hizo, ukienda ukazizuru mpaka leo utakuta watu na utakuta watu wanakueleza hizi fani za wanazuoni hawa. Na mwanazuoni huyu alifariki katika tarehe 25 Machi 1925. Ulikuwa msiba mkubwa sana Zanzibar pamoja na East Africa nzima kwa jumla, na sehemu za Hadhramaut alikuwa akijulikana wote hawa. Huyu Mwenyezi Mungu Abrahamu. Hizi ni habari zao kidogo tuna ambazo ninazigusa nazungumza. Mwenyezi Mungu arhamu wao pamoja na wazuoni wote na wazee wetu na jamii muslimin. Sallallahu alaihi Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam.